Askofu wa Jimbo Katoliki Geita, Flavian Kassala, ameiomba tume iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi kuwashirikisha viongozi wa dini ili waweze kueleza maeneo ya kodi ambayo ni maumivu kwa wananchi wanyonge. Askofu Kassala ameyasema hayo Agosti 11, 2024 wakati akitoa salamu kwenye maadhimisho ya Jubilee ya miaka 25 ya upadri wake yaliyofanyika katika Parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani mjini Geita.
Tunaomba kweli ikiwezekana utekelezaji wake wa haraka, na vile vile mkiweza muangalie na yale ya nyuma, maumivu yetu ambayo tunayo yaliyosababishwa na mfumo huo wa kodi uliokuwepo, mara nyingine bila kuangalia hata huduma zetu ambazo tunatoa.
Akizungumza kwenye maadhimisho hayo, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesema kupitia hoja zilizotolewa na viongozi wa dini walipokutana na Rais Samia Suluhu Hassan imepelekea kufanywa marekebisho ya sheria ya mapato ya mwaka 2014 iliyowezesha taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi za hisani zisizotengeneza faida.
Na hii inalenga kuzipa unafuu wa masuala ya kikodi, kwa sababu hizi si taasisi zinazofanya biashara. Kuna maeneo ambazo taasisi zetu zinaisaidia serikali, sekta kama za afya, sekta kama za elimu, pamoja na maeneo mengine.
Katika hatua nyingine, Waziri Mwigulu amesema R 4 za Rais Samia zimeleta matokeo makubwa hasa kwenye hali ya kisiasa ambapo maridhiano na ustahimilivu imesaidia kulileta taifa pamoja. Akitoa mahubiri kwenye maadhimisho hayo, Askofu wa Mpanda EusebiusNzigilwa amesema utume wa upadre una changamoto nyingi zinazoweza kuwakatisha tamaa, hivyo ni wajibu wa waumini kuwaombea na kuwataka mapadri kutambua pamoja na changamoto wanazokutana nazo, Mungu yupo pamoja nao.
Na upadri una madai makubwa. Katika maadhimisho mbalimbali ya kisakramenti, mapadri wanaokoa roho zenu. Wito huu kama nilivyosema una madai makubwa ambayo kwa nguvu za kibinadamu pekee hatuwezi kuyakamilisha. Na kwa kuwa hata shetani anajua kwamba mapadri hawa wameteuliwa kwa ajili ya wokovu wenu, wakitaka kuwapelekeni nyinyi motoni, hawahangaiki sana na nyinyi, wanaanza huku.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.